Katika mazungumzo yetu kwamba tuishi katika siku ya Ashura, tukisoma kiswa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam na waliokuwa wafuasi wake Banu Israil wakipambana na adui yao Firaun al-La'in, mpaka Firaun kuna kuangamizwa na Nabii Allahi Musa na Banu Israili kuokolewa. Tizama fitna inayoingizwa hapo na Mayahudi ya kuonesha kwamba sisi katika dunia mzima ni bora hata kuliko nyinyi ummati Muhammad. Waona fitna yaletwa. Mtume anawaambia kitambo, nahnu ahqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Mafundisho unaotakiwa wewe chukue wewe Muislamu, shika mafundisho ya mtume wako. Lakini utapata pana watu wametoka na vilemba na mahagal na majuba na maswim madeshdeshi wameyavana na vishale tofauti tofauti kwa sifa ya kwamba yeye ni alim, yuko katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na mitandao ni hini, ajiingize katika TikTok ama katika Instagram ama katika Facebook ama katika YouTube, afanya kibri live. Banu Israili wametukuzwa, kwa hivyo Wafalastini hawana haki kuliko wao. Hey, nani aliyekwambia maneno hayo? Mbona utakuleta fitna katika Uislamu? Toka katika mustawa hono, rudi katika mustawa wa hijra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Waliomtoa ni nani? Si watu wa kando bwana. Walioanza kumfanyia vitimbi ni ammi yake tu Abu Lahab. Tabban laka ya Muhammad, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Vita imeendelea, Mtume hakanyagi sehemu isipokuwa Abu Lahab yuko nyuma yake. Mtume anasema wahidu rabbakum, mpekesheni Mola wenu. Anamwambia wewe kadhib, mrongo wewe, msimwamini. Mpaka mtu auliza huyu ni nani na huyu nasema huyu ni Muhammad na huyu ni ammi yake. Sema ikiwa ammi yake yeye mpinga. Ona fitna ilivyoanza. Baada ya hapo ipite siku za kupita, uje utie fitna na mawazo ya kwamba Makureishi walikuwa katika haki, Muhammad alikuwa katika batili. Wewe wataka nini katika dunia hii? Wataka kuuwasha moto? Usikubali kuunganishwa. Tuje tusome kisa cha al-Imam al-Hussein alayhi salam na Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Hakuna mtu hata mmoja katika ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa anayesema kwamba Yazid alikuwa ni mlevi. Alikuwa mlevi. Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ni tariku sala, alikuwa tariku sala. Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ni mtu ambaye si dini, yani hakushika dini, hakushika dini. Leo atoke mtu aseme la bana, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa yeye ni dhalim, Yazid alikuwa ni amirul mu'minin. Hey baba, taratibu shekh. Kutoke watu katika upande wa Yazid waanze kuwalaani ahli baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Watoke watu upande wa ahlul baiti, upande wa Sayyidina al-Hussein waanze kuwalaani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Waona? La la la, tusikubali kuunganishwa. Tusome tarehe kwa haki yake, tuipatie haki yake. Lakini la fitna kuingia katika safu yetu kama Waislamu tuliokubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hili tusilikubali. Mutatarrif upande wa pili anyamaze na anyamazishwe na upande wao, na mutatarrif aliyekeuka mipaka kwa upande ule mwingine pia anyamazishwe na watu wao. Wasitoke hao wakawa watawatukana masahaba, na wasitoke wengine wakawa watawatukana ahli baiti Rasulillah. Sio dini. Ahlul baiti wal ashab asharun wa ahbab,